Na sasa hivi tumerudi kwenye jukwaa letu la Sitetereki ambapo tunajua ni jukwaa la vijana kupeana michongo ya namna ya kujikinga na maambukizi ya HIV, matumizi ya kondom, kujua kwamba kuna huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana, ni huduma ni bure, zipo kwenye kila kona, sawa. Na kwa sababu hili ni jukwaa la vijana, tunatumia vijana kupeana hii habari, tunatumia vijana kukumbushana, kuhamasishana, kuonesha kwamba hichi ni kitu cha kawaida. Kama ambavyo kila kijana ana lengo la hili jukwaa actually kwamba kama ambavyo kila kijana anafungua Instagram, anatumia WhatsApp, anatumia simu, tunataka kwa spirit hiyo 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 kwa vijana kutumia condom, hiyo kwa vijana kutumia huduma za afya ya uzazi. Kwa hiyo leo tunamtambulisha balozi wetu mwingine. Tumeshakuwa na Nandy, tumekuwa na Hamisa Mobetto, tumekuwa na Dogo Janja. Kwa hiyo leo tuna Winnie, kama unavyomuona ni kijana mdogo lakini hajatetereka, anafanya mambo makubwa sana kwenye game ya industry. Kwa hiyo tunazungumzia the best upcoming, nafikiri kwa wanawake sasa tutakuwa tunamzungumzia Winnie. Kwa hiyo atakuwa ni kijana ambaye tunaamini kwa sauti yake, uwezo wake na mziki wake atabeba Sitetereki, atabeba ujumbe wa Sitetereki kuwafikia vijana wengine. Labda nikabishe Caesar kama una la kusema kabla ya Winnie mwenyewe kuzungumza.
Nadhani kidogo tu mimi nigusie kwa nini Winnie, kwa sababu of course artist ama influencers ambao tumewashirikisha kwenye phase ya kwanza sio wengi kiivo, ni wachache. Lakini kubwa ni kwamba kwenye selection process pia niseme kwamba haikuwa rahisi, ni kitu ambacho kinachukua kidogo mchakato mrefu, yani mpaka tunachagua kusema kwamba huyu ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kuna michakato ambayo tunapitia, of course tunashirikishana pia na partners wetu kama tunavyojua. Kwenye shughuli kama hizi ambazo zina sura ya kijamii, wakati mwingine mnataka pia kufanya kazi na mtu ambaye ana ile sifa kuweza kuibeba jambo fulani la kijamii. Kwa hiyo kama alivyogusia Niki, Winnie ni artist ambaye anachipukia kwa nguvu kubwa, na Winnie nyuma yake yeye najua kwa sehemu ataweza kushare story yake pia namna alivyokuwa mkubwa alivyokuwa sasa hivi kwenye game anavyokimbia, lakini ni msichana ambaye ni aggressive, kwa hiyo anapambana. Katika kupambana kwake, hiyo ndo maana halisi au tafsiri nyingine ya Sitetereki ni hiyo kwamba if you fight, if you are determined, changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha haziwezi kukuteteresha. Nyakati fupi fupi za changamoto haziwezi kukufanya ukayumba. Kwa hiyo tukaona kwa misingi hiyo, wakati mwingine, na tunajua tulikuwa na maswali mengi kwamba nyie labda mnadili na watu wa aina fulani peke yake, tukasema tusubiri, lakini kubwa katika wale watu ambao brandi zao zinakuwa kwa kasi, tukasema tutafanya kazi na Winnie, na tunashukuru kwamba yeye mwenyewe amekubali kufanya kazi na Smart Generation kuwa balozi wa jukwaa la Sitetereki. So tunajua kabisa kwamba tuna imani na wewe kwamba pia utafanya kazi nzuri.
Yeah.
Sawa, karibu sana.
Asante sana, habari zenu. I hope mko poa kabisa. Cha kwanza ningependa sana sana kuwashukuru Smart Generation, nawashukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa kati ya mabalozi ambao watakuwa katika jukwaa hili la Sitetereki. Kiukweli ni nafasi nzuri sana kwangu nikiwa kama kijana na nikiwa kama mwanamuziki ambaye naendelea kufanya kazi zangu na watu wanaendelea kumtambua Winnie. Kwa hiyo kupitia platform yangu hii ya Sitetereki nitahakikisha kwamba nafikisha ujumbe na kuendelea kuwashauri vijana vitu ambavyo vinastahili kufanyika. Kabla sijaenda huko ningependa kushare story yangu fupi kidogo, watu watambue ni kiasi gani mimi sijatetereka katika maisha yangu mpaka hapa nilipofika, na naamini sitatetereka kabisa. Kwanza kabisa, mwaka 2010 nilianza mziki rasmi na niliingia kwenye tamasha la Bongo Star Search. Na kupitia pale sikuweza kufanikiwa kuingia kwenye top 10, ilikuwa ni sehemu ambayo ndo nilitoka, lakini sikuweza kusema kwamba hapa ndo safari yangu ya mwisho ya mziki. Nilitambua kwamba nina kitu na nikaamini kwamba natakiwa kuendelea kufight kuhakikisha nafika napopataka. Kwa hiyo kutokea pale niliingia kwenye mambo ya live band music, nikaanza kuimba mziki wa bendi na mpaka leo hii nikaamua sasa kuanza kufanya mziki wangu kama solo artist na watu wanamtambua Winnie. Jukwaa la Sitetereki kiukweli naamini nitajifunza vitu vingi sana, nitaendelea kuongeza ujuzi mwingi ambao nilikuwa siujui before kuhusiana na afya ya uzazi, lakini pia kuhusiana na kuhakikisha naepuka maambukizi ya VVU. Mimi kama Winnie kiukweli kabisa nazingatia vitu hivyo kwa sababu Siwezi kufikia malengo yangu kama sitaweza kuhakikisha kwamba afya yangu ya uzazi inakuwa salama na kuhakikisha kwamba ninaepuka maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu kijana unatakiwa uwe na nguvu, uwe na afya kuhakikisha unafanya vitu vyako. Kwenye mziki wangu natakiwa kwenda studio. Kwa hiyo natakiwa niwe na afya nzuri kuhakikisha kwamba naenda kuingiza vocal vizuri nikiwa katika mood nzuri, lakini pia nitatakiwa kwenda stejini kuperform, kucheza pale, lazima nicheze, lazima niimbe kwa punch. Vyote hivyo vinahitaji afya. Kwa hiyo kama Winnie nahakikisha mara kwa mara naenda vituo vya afya kupima, kuhakikisha kwamba niko salama kiafya, lakini pia afya ya uzazi ni jambo ambalo nalizingatia. Kwa hiyo kupitia jukwaa la Sitetereki nitahakikisha nafikisha ujumbe na kuendelea kuwashauri vijana wasione aibu kwenda kupata huduma hii ya afya ya uzazi kwenye vituo vyote vya afya, lakini pia kutokuona aibu kwenye matumizi ya kondom, kwa sababu tunajua vijana wengi wanaogopa kununua kondom, lakini ni jambo ambalo ni la kawaida sana sana sana. Kwa hiyo ichunge afya yako kijana, hakikisha kwamba huoni aibu kulinda afya yako.
Jamani, tumemsikia Winnie, balozi wetu mpya wa Sitetereki. Tutakuwa naye nafikiri kama alivyosema atakuwa na mengi ya kufanya kwa sababu programu yetu huwa tunakuwa tunafanya kila wiki. Kwa hiyo tuendelee kumfuata Winnie kwenye page yake ya Instagram. Tuna mengi atatufunza kwa experience yake, tuchanganya na sisi. Kwa hiyo nafikiri tutapata combination ambayo Joh Makini mwenyewe aliita perfect combo. Naomba nikaribishe kama kuna mwenye maswali.